Tafsiri ya pili, ikiwa mtu anaota ndoto anaota ndoto ya makaburini. Kwa mfano, mfanyakazi akaota ndoto akaota kaburi liko wazi.
Ndio.
Mfanyakazi akaota ndoto yuko kwenye kaburi, lakini lile kaburi liko wazi, yani limechimbwa, halijazikwa mtu.
Wazi.
Lile kaburi liko wazi, halijazikwa mtu, na yeye ni mfanyakazi.
Hajazikwa mtu. Sasa hiyo kwenye mfanyakazi hapo anakuwa yani mfanyakazi tunamuelezea mtumishi.
Hii mtumishi ameajiriwa, sio anajihudumia mwenyewe, ameajiriwa, mtumishi.
Okay, sawa. Ameajiriwa ndio. Yeah.
Hii ina ishara kwamba moja kati ya mawili yatatokea. Ama mkataba wake utaterminate, utakufa ghafla. Maana yake kwamba inaashiria atafukuzwa kazi au mkataba wake utasimamishwa ghafla, hatokuwa tena na uwezekano wa kuendelea na kazi.
Utasimamishwa ghafla.
Kwa lugha nyingine, mfanyakazi anapoota kaburi liko wazi ni ishara ya kupoteza kazi aliyonayo. Uajiriwa wake utasimama au atafukuzwa kazi, itatokea kashfa au tatizo lolote, hata bila ya sababu, lakini atafukuzwa kazi.